We mpigie mtu yoyote ambaye unataka kumpigia, kwa sababu tunachotaka ni kupata taarifa za usahihi na ufafanuzi.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna ubaya kwenye kumpigia mtu yoyote. Serikali inajitafutia lawama bure kwa mashabiki wa Simba na Yanga, kwa sababu sio jukumu lao la msingi la kusafirisha mashabiki. Sawa? Serikali zote duniani wao ndio wasimamizi wa maendeleo ya nchi husika na wanawajibika moja kwa moja kwenye timu za taifa.
Ndio.
Simba na Yanga sio timu za taifa. Ukiamua kutoa favor, hata hiki ambacho kimefanyika kwa mashabiki hao walioenda wa Young Africans ni favor ambayo serikali imeitoa. Lakini usipoitoa vizuri, kuna upande mmoja utaupa unyonge.
Yeah.
Baba Levo alikuwa anazungumza hapa vizuri sana kwamba kwa taarifa yeye alizonazo ni kwamba Yanga wameomba kusafirishiwa mashabiki wao, Simba wameomba ndege. Gharama ya mashabiki na ndege ni vitu viwili tofauti. Lakini kwenye hizi favor zenyewe hizi ambazo unazitoa, Yanga msimu uliopita walipewa ndege kwenda kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Oh.
Unanielewa? Wamerudi kule wamepoteza fainali, lakini ni finalist. Nchi yetu hiki kizazi hatujawahi kushuhudia timu yetu wengi ikifika huko.
Ndio.
Unanielewa? Ile ni favor, halikuwa jukumu la serikali, lakini serikali wakaona hii ni hatua ni kubwa, ngoja na sisi tuweke mkono wetu.
Support yetu.
Kuna favor zikiwa zinafanyika na zina mtazamo kama zinaenda upande mmoja. Ni favor, sio haki, lakini italeta tafsiri kwamba kuna watu wengine wametengwa. Mimi ushauri wangu kwa serikali,
Ndio.
ingeachana na Simba na Yanga, tukaweka nguvu kwenye timu zetu za taifa ambazo ndio zinazoleta pia umoja wa kitaifa. Ikitokeza serikali ina budget na inafurahishwa na maendeleo ya vilabu vyetu vinavyoendelea, si dhambi kuvisapoti, lakini tutengeneze uniformity. Kwa mfano, misimu miwili iliyopita kulikuwa kuna timu inaitwa Biashara Ilipata nafasi ya kucheza kimataifa kombe la shirikisho kuwakilisha nchi.
United.
Ilishindwa kwenda kwenye mechi ya ugenini kwa sababu ya kukosa gharama za kwenda. Kwa hiyo kama serikali inajaribu kusaidia, tusiishie tu kwenye Simba na Yanga, tuangalie na timu nyingine. Tukitengeneza uniformity, tutaondoa hicho kitu kinachoitwa being bias kwa baadhi ya timu na mtu mwingine kujifiri mnyonge. Kwenye hili haikuwa haki, ilikuwa ni favor. So ukisema ilikuwa ni haki na Simba kupelekwa mashabiki, no, ilikuwa ni favor. Ukipeleka upande mmoja unaonekana umechagua upande wa kupeleka hiyo favor, kitu ambacho kwa serikali sidhani kama kinakaa vizuri.
Yes, mi nakubaliana na Oscar.
Mbona mwanzo alivyoongea kwa fact?
Na kwani mimi nimeongea kwa nini?
Acha ushabiki.
Ushabiki gani? Mimi nimekuambia kwamba ushamba uko sehemu moja. Ukiona mwenzako amepewa favor ya kusafirishwa mashabiki na wewe ukataka favor kama hiyo hiyo, hilo ni tatizo. Wewe ukiona wenzako mashabiki wako wamesafirishwa, wewe nenda leta mchakato mwingine kwamba bana,
Kwani shida ni nini? Yaani waombe uwanja kati na wao wana michuano.
No, Kwa mfano kama watu hawasafiri kwenda Egypt, sawa?
Ndio unapotaka mchakato mwingine.
Hilo fungu ambalo kama hapa wa Yanga, sisi tunaomba hilo fungu tuliingize kwenye klabu yetu kwenye engo nyingine. Hii itaonyesha wazi kwamba hatushindani kama watoto. Maana hii ni kushindana kama watoto mapacha. Mapacha ukimnunulia huyu nguo nyekundu na yeye anataka. Sasa haiwezekani.
Na hapo.